Kwa serikali imeamua kurudisha zao hili kwenye nafasi yake kwa heshima yake. Sasa tulipokuwa tunafanya mapitio tukagundua mkonge si tu zao lenyewe kutoweka, lakini pia hata mali zake zote zimetoweka. Kwa hiyo tukaanza kazi ya kufuatilia zilipo. Tukaunda timu. Haikuanzia hapa. Tumeenda Lindi, Mtwara kwenye vyama vikuu vya ushirika wa korosho. Tumeenda Tabora kwenye vyama vikuu vya tumbaku. Tumeenda Mwanza, Shinyanga, Kagera kwenye vyama vikuu vya pamba. Tumekwenda Kilimanjaro kwenye chama kikuu cha kahawa vile vile KNCU. Tumekuja Tanga, tumeshughulika na mamlaka ya mkonge. Tunatoka hapo tunaenda Koreku Pwani kuona mali hizi za wanaushirika za wakulima hawa wadogo hawa zilizotoweka ziko wapi, nani kachukua, kachukuaje? Na kwenye zoezi hili hatumuonei mtu yeyote. Naomba watu wapate kujua hili. Kwenye zoezi hili hakuna mtu ambaye ataonewa. Tumeshamaliza mikoa mitano, hamjasikia malalamiko, hakuna anayeonewa. Leo tuko Tanga, nasikia kelele nyingi, hakuna ambaye anaonewa na hakuna ambaye ataonewa. Taka turudishe zile mali za wakulima, wajenge imani na kilimo chao na ushirika wao na mamlaka zake kama bodi au mamlaka kamili. Leo Wanatanga tuko hapa, nimekuja kuzindua ofisi hii ya mamlaka ya mkonge Tanzania ambayo ilitoweka, na mamlaka ya mkonge walikuwa huko. Nimepita leo hewani huko, nimeambiwa hapa ndio ilikuwa ofisi ya bodi huko kwenye mikoko huko, lakini leo wamerudi kwenye jengo lao hili lilikuwa limeuzwa milioni 40, hili hilo na nyingine liko hapo milioni 40, na wala sio fedha keshi. Haiwezekani. Milioni 40, mnaliona hili milioni 40. Alafu ukihoji unalalamikiwa, oh, serikali inatuonea. Kuna uonevu, milioni 40 hili. Na eneo lote katikati ya jiji milioni 40 inaingia akilini. Tumelirudisha lote na tunaanza usafi lote, na ndio itakuwa makao makuu ya mamlaka ya mkonge. Tena nilikuwa nachungulia hapa nikaona maandishi makubwa hapo juu, Konge House, eh? Alafu na rangi ya kijani.